Now, Kenyans, mnakumbuka kuna video I analyzed in this channel just about one day ago. And I told you here, the Linda Ground led by GLADYS WANGA and OBURU ODINGA wamekuwa instructed kuensure James Orengo, Geoffrey Osotsi, WINNIE ODINGA wanaenda kutolewa pale kwa Linda Mwananchi, warudishwe huku kwa Linda Ground. I said that, wengine walidhani mimi ni mjinga. Now as you speak, WINNIE ODINGA ule alikuwa anaonyesha msimamo yake kusimama na kina Sifuna ameshawekwa box. Na umejua mbona? Nataka niwaelezee, but before nataka tusome kitu Honorable George Aladwa, the Member of Parliament of Makadara, amepost so that you can understand the meeting yenye imefanyika sahii na WINNIE ODINGA na the 17 constituency chairpersons of Nairobi. This is what Honorable George Aladwa posted, saying, "This morning I engaged with the 17 constituency chairpersons as we warmly welcomed Yala Member of Parliament WINNIE ODINGA to the Nairobi Orange Democratic Movement branch ahead of Nairobi ODM delegates meeting." That is what Aladwa said. Now, as I speak, before tuende sana, kumbuka Mama Ida Odinga was appointed the ambassador of the UNEP. We are being told behind the scene, Winnie ameambiwa saa hii mama amekuwa appointed na hii William Ruto. Ile kikundi unaenda kuungana na wao hawana mazuri kwako na familia yako. So there is a mission of divide and rule the Linda Mwananchi movement. Have you asked yourself, mbona Sifuna amekataa? Eh? Mbona Sifuna amekataa kuanzisha chama mpya? Wanataka wapush Sifuna na kina Babu waanzishe chama, na hii chama wakianzisha pap, Orengo atavurutwa na ambiwe, sikiza, so unaenda re-election pale Siaya, na Siaya lazima uende re-election na ODM, rudi hapa. James Orengo will not have no option because despite of him having his principles in the politics of the Republic of Kenya, hatakuwa na budi, atarudi hapa. In fact, as we speak, the ODM Linda Mwananchi team, they are declaring no matter what, they are not exiting the ODM party. Because already there is a plan to weaken the Linda Mwananchi group. But remember, as Ruto and the Linda Ground, they are cooking things here. Remember one thing. Do you remember last time? Hii mambo ikianza, muliona TJ Kajwang, the Member of Parliament of Ruaraka constituency, Nairobi County, declared and even begged WINNIE ODINGA.
In my humble way, I want to ask you, WINNIE ODINGA, please. You are our child. And we'll protect you, baby. We will. You are part of us. You are in this. The energy, the oracle of Raila Amolo resides in you. Please wake up. Wake up. Wake up. Wake up. Wake up. Let the beautiful thing, the heritage that Raila has given you, not get spoiled in your hands because a few old men are cheating you. Please don't do that. Don't. We are here to protect you. We will go with you places. We will go. But please, be a girl. Be a strong woman and get out of it. Get out of it.
WINNIE ODINGA, come back to the party. Come back to the party. Baby, come back. We'll defend you. We'll fight for you. So they want to bring all those individuals who are so formidable in this group. In fact, even as you speak now, There is a mission of bringing Babu Owino back. Babu Owino back, Orengo back, Geoffrey Osotsi back, then Winnie Odinga back. Now, who is going to be, of course, be hit hard with this movement? Is that they are trying to neglect Edwin Sifuna. Something that pains me is that they are trying their best. How can I describe it? Worst best. How can I describe it? Yeah, they're trying their best to scatter the Linda Mwananchi. In fact, mnakumbuka wakati nilisema hapa. Unajua sometimes nasemanga wengine wanadhani mimi ni mjinga. Mimi si mjinga. By the way, mimi kabla nilete video hapa, kuna kitu nimeangalia. I'm telling you. Mimi nawaambia hii maneno ya Linda Mwananchi, Ruto ashaamua kuna vile anataka kudeal na Linda Mwananchi. Mnakumbuka wakati alipromise ati atadeal na Sifuna sacafoniously. In fact, alipromise kuleta the founder members of ODM. Na kisha leta founder members of ODM, alikuwa atoe Sifuna not only as the Secretary General of ODM but also as the ODM member, so that Edwin Sifuna aende DCP ama party yoyote ama Wiper. But I'm telling you, this man Edwin Sifuna that is being sacrificed today, I don't know. But God is there. Politically, God is there. Remember, the politics of the Republic of Kenya is a dirty game. I can assure you that. And there is no permanent enmity. And of course, permanent friendship. Even today as we speak, the Linda Mwananchi that you're seeing today, nasikia nikisema hivi, wengine wanasema hakuna James Orengo hawezi toka Linda Mwananchi. Na Orengo mwenyewe anasema, sisi Linda Mwananchi team, sisi tuko ODM, hatutoki. Tuko ODM kwa sababu anajua. In fact, ameshakuwa even threatened pale Siaya. Ameambiwa kwa sababu una defend your seat, hatutakupea direct nomination, tunakupeleka nomination. Na hapo ndio napanga ku rig out James Orengo because James Orengo is against them. So kuna kamchezo kinachezwa hapa badly. This Linda Mwananchi, they must be very careful because already they have poached Winnie Odinga. Again, they have poached Mama Ida Odinga because Ida Odinga alionyesha dalili kwamba hakuwa sawa na wale ambao walikuwa wanafukuza Sifuna. Saa hii Mama Ida amenyamaza kwa sababu alishapewa.